Kwa jina naitwa Hadija Shebe, mimi ni meneja wa Talas IST Swim Club.
Pia tuambie, kesho mna mashindano ya Talis IST Invitation. Tuambie maandalizi yamefikia wapi na timu ngapi zimekuja na kutoka nchi gani?
Mashindano yetu kweli ni kesho na kesho kutwa, na pia kwenye maandalizi mpaka sasa tuna timu 20 ambazo zinashiriki kwenye mashindano haya. Kati ya hizo timu 20 kuna timu 4 zinatoka nje, kuna timu 2 kutoka Kenya, kuna timu moja inatoka Malawi, moja Rwanda na moja Uganda. Kwa hiyo hizo timu ndio zinatoka nje. Timu zingine zote kuna timu inatoka Zanzibar, kuna timu zinatoka Mwanza, kuna timu inatoka Morogoro, zingine zinatoka Arusha na zinazobaki ni hapa hapa Dar es Salaam.
Waogeleaji mpaka sasa wako katika hali gani na nategemea kushirikisha waogeleaji wangapi?
Waogeleaji wametrain na wako tayari, na baadhi ya timu zimeingia jana, zingine zimeingia leo, na kwa jumla tuna waogeleaji 256. Kwa hiyo event hii ni kubwa kuliko ya mwaka jana, na pia tunafurahia kwamba kila tukifanya hii event ya Talas IST Invitational kwamba inaanza kusogea na kujulikana na timu za nje.
Msisimko na ushindani unaotegemeaje kwenye mashindano?
Ushindani utakuwa mkali na mkubwa kwa sababu hizi timu zilizotoka nje zote zimejipanga. Kama unakumbuka mwaka jana hatukutegemea, lakini Kenya walikuja na mashine, watoto ambao wanakimbiza. Kwa hiyo mwaka huu nafikiri timu zote zimejipanga kuwa tayari. Yanachochea sana kwa sababu ukiangalia yana develop swimming, yana develop talent, na pia mashindano haya yanafanya watu wengine wapende kuja kushiriki kwa sababu yanakuwa organized vizuri. Pia tuna promote sana swimming sisi kama Talas, na tunategemea kwamba mwakani tutapata timu zaidi za nje pia kuja kujoin timu zetu za Tanzania.